Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Tunaendelea na ujumbe wetu wa leo, ikiwa ni mwendelezo wa mada yetu ya ujubu wal ghurur, kujiona na kughururika, kudanganyika. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mshindi na mtukufu, wa gharratkumul amaniyu hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi algharur, yakakudanganyeni matamanio, mkadanganyika nyie na matamanio ya nafsi zenu, mpaka ikaja amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mkiwa katika hali hiyo ya udanganyifu, na akakudanganyeni kuhusu Mwenyezi Mungu mdanganyaji. Yani mtu anaghururika ima na mtu au na kitu au na jambo fulani. Suratul Hadidi aya nambari 14. Kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhal insanu, ewe mwanadamu, ma gharraka bi rabbikal karim, ni kitu gani kinakudanganya kuhusu Mola wako aliye mtukufu? Nini linakudanganya likakuepusha na Allah, ukaacha kukaa katika mifumo na maadili na utaratibu ambao muumba wako amekuwekea, ukaghururishwa na mambo ya kupita. Na ghurur, ndugu zangu, ni maradhi mabaya mno. Watu wanaghururika kwa vitu, kwa watu. Mtu anaweza kuwa na rafiki tajiri, basi akaghururika naye kiasi kwamba akavunja mpaka miiko ya kifamilia, miiko ya kidini, akavunja sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atunusuru. Suratul Infitari aya nambari 6. Waqala aidan subhanahu, wa yawma hunaini idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a, na siku ile ya vita vya Hunaini, vita ambavyo Mtume alipigana vita hii ya Hunaini, pale ambapo nyie mlistaajabishwa na wingi wenu, mlipata ujubu, mkapendezeshwa na ule wingi, falam tughni ankum shay'an, lakini ule wingi haukuokoeni chochote mbele ya Allah. Ina maana kwamba pamoja na kwamba walikuwa ni Waislamu wanapigania vita ya dini, lakini walisahau kwamba wako na Allah, wakachukulia ule wingi wao na wametoka majumbani wakiwa na ari kubwa ya kwenda kupigana. Sasa wakastaajabishwa na ule wingi, lakini haukuwasaidia chochote kunako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndugu zangu, hata katika mambo ya kiibada, mambo ya dini, usighururike kwa ule wingi wa ibada zako unazozifanya. Usistaajabishwe ukajipendezesha ukajiona wewe ni mbora kuliko wenzi wako, kwa sababu eti wewe waswali sana, wewe uko mbele zaidi. La, wewe huwezi ukafahamu nini ambacho kiko mbele yako, kwa sababu mlipaji yupo na mlipaji anataka ufuate maelekezo, ufuate utaratibu, na umepatia umekosea, yeye ndiye anayejua, sio wewe. Ukajipa kabisa asilimia za kupasi, asilimia za kufaulu katika yale ambayo Mola wako amekuwekea. Wewe tenda na uwe na imani kwamba utalipwa, lakini usije ukajiona wewe ni mbora kwa wenzi wako wa kufanya ibada kuliko wengine, ukajitia ujubu, ikataka ikupe kibri ndani ya ibada. Na kuna watu hata kwenye ibada wanakuwa na kibri. Mtu unamuona anajihisi kama yeye kaokoka kabisa, watu wengine wote wameangamia. La, huwezi kujua, huenda liko jambo unalifanya baya mno na linahitaji nusura ya Allah na linahitaji uliombee toba. Sasa usighururike ukajistaajabisha kwa yale matendo unatenda kipindi kile. Allah Subhanahu wa Ta'ala atunusuru. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.